Alafu wewe ni kiongozi. Ukifeli kiongozi na wengine wanafanyaje? Si ndio wazidi kufeli? Kama kweli amesema hamna kitu, amefeli.
Viongozi wenu wanapaswa kujitathmini.
Yaani swala la kujitathmini na ndio lilokuwepo, kwa sababu kuna mifano tu tunaona wanasajili wanashindwa kuandaa timu ili ipate matokeo. Kusajili peke yake sio kama na ndio umeshinda. Lazima kuwa kuna vitu vingine ili uandae timu yako ipate matokeo. Wanashindwa kuandaa timu kwenda kupata matokeo. Wakae chini waweze kujitathmini, wajue wapi walipoteleza, tufanye vizuri. Watu wa Simba tu tunahitaji mafanikio ya kushinda tu.
Wachezaji wanaonekana kama hawajitumi, commitment hamna uwanjani.
Kazi yao wazungumze na wachezaji wao. Kocha wa viungo wanaye. Nimeona leo amemtambulisha kocha msaidizi kutoka Mamelodi Sundowns, lakini nimeona kocha mkuu amekuja, kocha mzuri. Kuna benchi la ufundi limekamilika. Kwa nini timu icheze chini ya kiwango? Wewe ulioajiri wale watu ndio wafuate watu wako waulize.
Sawa, hapo hapo kwa kocha msaidizi ni wazi kabisa Selemani Matola kazi yake ni ndogo sana Simba kwenye benchi la ufundi.
Sipendi kuingilia benchi la ufundi la Simba, sijui linaendeshwa kwa utaratibu gani. Lakini kwenye Simba hata walimu waliotoka walikuwa na makocha nao wasaidizi, lakini Matola alikuwepo. Kwa hiyo nafasi ya Matola siwezi kujua ana nafasi gani kwenye Simba, kwa sababu ni mwalimu, ni mtu ambaye yupo na hata wakiwa makocha waliokamilika na yeye anabaki. Kwa hiyo sijui safari uamuzi wao uko wapi, hilo na wachie wao, lakini niwaambie wajirekebishe, wajitathmini, wajue walipokosea ni wapi, wajitathmini, wahakikishe timu yetu inafanya vizuri, furaha ya wanasimba irudi. Tunachohitaji ni furaha tu wanasimba, hatuhitaji kingine. Leo kuna watu wengine wanaenda kuhamasisha vitu vya ovyo kwa sababu ya maslahi yao, wanatumia mianya ambao ya udhaifu wa viongozi, timu yetu inaenda kufanya vibaya. Mwingine anatengeneza mazingira apate viewers, anatuma message, anaandika waraka kwamba watu uwanjani wasiende. Ile yote ni utoto na vitu vya kijinga.
Sawa, tumalizie na ila Nickson Kibabage kutua Simba. Taarifa zinaeleza kwamba Simba wapo mbioni kukamilisha usajili wake. Huu usajili wa Kibabage kama unatimia kwenda Simba, wewe unazungumziaje?
Nahisi Kibabage namba 3. Kwa sasa Simba namba 3, kuna machaguo yalikuwa mawili. Wa kwanza alikuwa fullback ambaye sasa hivi anaanza kiungo. Sawa, Nabi Kamara. La pili alikuwa Mligo ambaye ni mzawa na bado kijana mdogo na ni mtu ambaye tumemuona kaonyesha hata kama kwa muda mfupi. Sikuona sababu ya kumuongeza Kibabage.
Kuona sababu ya Simba
Sijaona sababu ya kutaka, kwa sababu kama unahitaji mzawa, Mligo namba 3 amelikava vizuri. Kwanza alipewa majukumu makubwa wakati yeye bado halikuwa hajafikia hapo sehemu, lakini timu ilimwamini na amefanya kile ambacho kinachotakiwa. Sasa kama kuna Mligo unaleta tena na mzawa mwingine Kibabage staili ya huyo huyo Mligo, au inawezekana Mligo akawa zaidi ya yule Kibabage, namba hiyo hiyo namba 3, alafu unaenda kwenye mashindano makubwa una wote ambao staili yao inaenda inafanana. Mimi nahisi namba 3 angetafuta mchezaji mwingine wa kigeni ambaye ana experience kubwa ili kwenda kumsaidia Mligo atakapolikava vizuri atarudi kwa nafasi, kwa sababu nadhani kila nafasi inakuwa kama ina wachezaji wawili. Leo utakapomleta Kibabage na maana fullback namba 3 watakuwa wawili, lakini hao wawili wote hamna mtu ambaye atampa mwenzie changamoto.
Tunarudi pale pale kwenye usajili kwamba kuna tatizo Simba kwenye usajili.
Kama wamesajili Kibabage kwa namba 3 kuna shida Sioni nafasi ya Kibabage chini ya Kamanda Mligo.
kwenye usajili.
Sioni.
Na usajili huu unaona mnaenda kutibu matatizo na mnaelekea kwenye mechi za kimataifa. Experience of mnacheza na Experience de Tunisia tarehe 23. Usajili huu ambao unafanyika sasa.
Matatizo yataonekana dakika 90 kama yamezibwa hajazibwa. Ujue nikwambie kitu, mpira ni mchezo wa wazi. Simba tumefeli lakini hatujafeli kama hivyo watu jinsi wanavyosema. Kwenye mashindano haya kuna watu hawajapata pointi na wamefungwa goli nyingi nyingi. Simba tumeona udhaifu wetu huko sehemu ndogo sana. Nadhani kwenye mechi zetu, mechi ya Mali tulipata goli. Mechi ya hapa tulifungwa goli moja, lakini mpaka Angola wenyewe walikuwa wanaomba mpira uishe, lakini mechi haikuwa hivyo. Inawezekana wale walokuwepo wakaongeza jitihada wakafanya vizuri, kwa sababu timu yetu sio mbaya.
Unaweza kuongeza uliyemuongeza akafeli, saa nyingine yule alokopo mwanzo akafanya vizuri kuliko muongeza. Na ndio maana tunachohitaji waangalie tatizo liko wapi, kwa nini wachezaji kila siku viwango vinashuka. Na kama umesajili benchi la ufundi, tumeona umesajili mwalimu msaidizi, mwalimu mkuu, umesajili kocha wa viungo, umesajili kocha wa makipa, kwa nini viwango vinashuka? Wewe ulioajiri hawa watu, hayo ni majukumu yako, sio majukumu ya Shabani. Kawaulize kwa nini kiwango chetu kinashuka. Kama kuna sehemu wewe ulikosea, basi rekebisha. Sisi tunachohitaji ni kupata matokeo.
Shabani, nikushukuru sana. Tumezungumza mengi sana, natumai next time tutaendelea kuyachakata mengi sana kimichezo. Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru, ila niwaambie wana Simba, Jumapili tukutane Meja Isamuhyo, tunacheza dhidi ya Mtibwa Sugar.
Tuna hofu pia, nadhani hata Mtibwa pia watanifunga.
Tukutane Jumapili Meja Isamuhyo. Kama unapenda klabu ya Simba, kama unapenda maslahi, timu ikifungwa tajiri hakupi hela ya kwenda kumtumbua baba yako mshipa, basi usije kwenye mechi ya Simba.
Wana hofu, wanasema Simba.
Kuna wengine matajiri wa timu isiposhinda wapewe riziki, lakini kuna watu wanapenda mpira kama mpira, ndio tutakutana Meja Isamuhyo. Kwa wale wanaotegemea tajiri ukimfuata Simba ishafungwa kanuna, bosi, basi mimi mtoto wangu hajaenda shule, lakini timu ikishinda nakupa hela, hawa hawawezi kuja uwanjani. Ila kwa tunaopenda timu yetu, tukutane Meja Isamuhyo na gari itakuwepo mpira pesa, tutaondoka tutaenda kusupport timu yetu Meja Isamuhyo dhidi ya Mtibwa Sugar Jumapili.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.